Anasema hapa kunaonyesha kiamu, kusimama huku ni kwa jamaa, maana swala ya jamaa itekelezewe, swala za faradhi wanaume zitekelezeni kwa jamaa msikitini. Iqamatu salawati almafrudhati fi aljamaa, kusimamisha swala za faradhi kwa jamaa. Alula, jamaa ya kwanza, fil masajidi, katika misikiti, faradhu ain, ni faradhi ya lazima, ni jambo lazima. Ala kulli muslimin dhakar, kila muislamu mwanamume, balighin, aliyebalighi, aqilin, aliye na akili timamu, qadirin ala dhihabi ila almasajid, mwenye kuweza kwenda msikitini. Illa ashabul a'dhari, isipokuwa wale wenye udhuru. Kwa hiyo katika mambo muhimu sana ambaye ni sababu ya wewe kupata msamaha ndani ya masiku haya 10 ni kujitahidi kuswali swala ya jamaa msikitini. Rawa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, amepokea Muslim katika hadithi ya Abi Hurairah, radhi za Allah zimwendee, asema Abu Hurairah, ata nabiy sallallahu alayhi wasallama rajulun, mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, a'ma, akiwa yule mtu ni kipofu. Faqala, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, innahu laysa li qaidun yaquduni ila almasjid, ewe mtume wa Allah, mimi sina mtu wa kunipeleka kuniongoza mpaka nifike msikitini. Fasala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yule mtu akamuomba Mtume sallallahu alayhi wasallama ayurakhisa lahu, ampe ruhusa, fayusalli fi baitihi, farakhasa lahu, yule mtu aswalie nyumbani, Mtume akamruhusu, ambe sawa. Falamma wala da'ahu faqala, yule mtu alipogeuka ili aende kuswalia nyumbani, asema Mtume akamwambia, hal tasma'u nidaa bis-salah, hivyo sikia adhana inapoadhiniwa kwa ajili ya swala. Qala na'am, ndio mimi nasikia. Qala faajib, nenda itikia, nenda kaswali msikitini jamaa. Yeye ni kipofu na hana mtu wa kumuongoza, nenda. Wal hadith fi Muslim. Wa yanbaghi ala kulli muslim, yatakikana kwa kila Muislamu an yatadhakkara azima thawabi salati aljamaati fi almasajid, akumbuke na kujua uzito na ukubwa wa thawabu za swala za jamaa zinazoswaliwa msikitini. Rawa Shaykhani an Abdullah ibn Umar, Imam Bukhari na Muslim wanapokea hadithi kutoka Abdullah ibn Umar, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, salatul jamaati, swala ya jamaa, tafdhulu salata alfadhi, inaizidi swala inayoswaliwa yenyewe, mtu anayeswali mwenyewe, bi 27 daraja, kwa daraja 27. Yani kwa swali mwenyewe, alafu huyu kwa swali kwa jamaa daraja 27 anakutangulia. Yule aliyeswali pekee, aliyeswali na jamaa anakuacha mbali sana. Hili ni jambo ambalo wewe ukiswali vizuri, ukatawadha vizuri, ukaswali jamaa ya kwanza, ndani ya haya masiku huenda ikawa wewe ni sababu ya kusamehewa makosa yako. Naam. Thania ya pili, qiyamu layli, visimamo vya usiku. Qiyamu layli, kisimamo cha usiku, min afdali al-a'mali, na katika amali zilizo bora zaidi, allati yumkin an yutaqarraba biha al-abdu al-muslim lillahi ta'ala, ambaye inawezekana kabisa mja Muislamu akajikurubisha kwa Allah kwa kusimama kiamu layli. Qala ta'ala fi wasfi ibadi ar-rahman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Akiwasifu waja wake asema Allah, tatajafa junubuhum anil madaji, zinakimbia mbawa zao vitanda. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamuomba Mola wao hali ya kuwa wana hofu na hali ya kuwa wana tamaa ya kupata rehema zake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Fala ta'lamu nafsun, haijui nafsi, ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, jambo gani lililojificha katika yale mambo yaliyo mazuri, mambo yenye kutuliza jicho. Jazaan bima kanu ya'malun, haya ni malipo katika yale waliokuwa wakiyafanya. Na la shaka katika vitu vinavyotuliza moyo na jicho ni swala. Swala, na hasa swala za usiku zina athari sana, lakini hizi za usiku ni baada ya wewe kutekeleza swala za faradhi. Rawa Tirmidhi an Abi Umama an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Al-Imam Tirmidhi amepokea hadithi kutoka kwa Abi Umama, Abu Umama akipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, alaikum biqiyami al-layli, jilazimisheni na kisimamo cha usiku, fa innahu da'abu salihin, hakika huo ndio mwendo ya watu wema kablakum, kabla yenu, yani ndiyo tabia ya watu wema walikuwa kabla yenu, walikuwa hawaachi kiamu layli. Wa huwa qurbatun ila rabbikum, na ndiyo inawakaribisheni nyinyi kwa Mola wenu. Wa magfaratun lisayiat, na ndiyo kafara inaondoa madhambi yenu. Wa manhatu lilithmi, na inafuta kiamu leili makosa na madhambi yako yanaondoka. Hadithi sahih, amesahihisha Sheikh Al-Albani katika sahih, katika Sunan at-Tirmidhi. Kwa hiyo ndugu yangu, ukishindwa kabisa na kiamu laili, jitahidi kwenye witri, swali witri rakaa zako tatu, umeshindwa kabisa. Lakini masiku haya usiyaache kaenda hivi hivi bila kuyatwalia faida, unakuwa unajinyima sana fadhila sana kabisa. Ya tatu katika masiku haya, sababu za mtu kusamehewa makosa ndani ya masiku haya, tilawatul Qur'anil Karim, ni kuisoma Qur'ani takatifu. Ma ajmala an yukhtama almuslimu alquran, ni uzuri ulioje wa Muislamu akaimaliza Qur'ani al-Karim, Qur'ani tukufu, fi ayami al-ashri, kwa muda wa siku 10, min Dhilhijjati al-mubaraka, katika haya masiku ya Dhilhijja ambayo ni masiku yenye baraka. Akasimama mtu na Qur'ani akakamilisha ndani ya haya masiku, hakika ni kheri iliyo kubwa sana. Ndugu zangu, nakumbuka Ramadhani watu walikuwa wanashindana. Ramadhani watu wanaingia saa 3, watu wanaingia saa 4, mpaka dhuhuri, mpaka asr, mpaka isha, watu wanatoka wengine mpaka tarawih. Kwa siku mtu anaondoka na juzuu 6, 7 mpaka 8 mpaka 10. Lakini leo tuko wapi? Tarehe 2, kesho 3. Tukiulizana hatujasoma Qur'ani kinyume na kile zile zilizoko ndani ya swala, tunajinyima fadhila kiasi gani? Mbona hatuukimbilii msamaha wa Allah? Ndugu zangu, waliyatadhakkara adhima thawabi tilawati kalami llahi, na mtu akumbuke thawabu na fadhila za kusoma nini kitabu cha Allah, wala amalu bihi, na kuyafanyia kazi, ukifanyia kazi Qur'an pale alipokuamrisha uamrike, ulikokatazika ukatazike. Qala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale wanaokisoma kitabu cha Allah, wa aqamu salata wa anfaqu, Na wakasimamisha swala na wakatoa mimma razaqnahum, katika vile tulivyowarzuku.